Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ametangaza kikosi chake cha wachezaji ya jumla wachezaji 25 ambacho kimeanza safari ya kuelekea Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi ambako kitaweka kambi huko kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON mwaka 2023 dhidi ya Algeria. Sasa jumla ya wachezaji 25 wameitwa kwenye kikosi hicho wakiwa wanakwenda kuipambania na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini je, unafahamu kwamba wako nyota wengi ambao wameachwa na hawajajumuishwa kwenye kikosi hicho licha ya kuonekana ya kwamba wako wachezaji wengine ambao pia ni maingizo mapya kwenye kikosi hichi cha mwalimu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Moche. Sasa ngoja nikutajie baadhi ya majina ya wachezaji wa timu ya taifa Stars ambao wao ni nyota ambao wanakipiga kwenye timu mbalimbali hapa nchini Tanzania lakini hawajajumuishwa na hawajaitwa. Miongoni mwa nyota hao tunaanza moja kwa moja na mchezaji kutoka katika viunga vya Chamazi pale Azam FC, na huyu si mwingine ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Ni miongoni mwa nyota ambao hawajajumuishwa kwenye kikosi hicho kilichoanza safari hii leo kuelekea pale nchini Tunisia wakiwa wanakwenda kuanza maandalizi ya mchezo wa marejeano. Lakini pia mchezaji mwingine anatokea viunga vya Jangwani, Sure Boy Abubakari. Huyu pia ni mchezaji mwingine ambaye hajajumuishwa kwenye kikosi. Mchezaji mwingine ni nyota lakini hajaitwa kwenye kikosi cha mwalimu ni Shomari Salum Kapombe anayekipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club Bwana Lunyasi. Lakini pia yuko Mohamed Hussein Tshabalala, Nickson Kibabage, Kibwana Shomari, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vyema na vizuri kabisa kwenye timu yake pale anapoitumikia. Ni mchezaji mwingine ambaye hajaitwa kwenye kikosi ni Yusuf Kagoma. Huyu pia yeye hajajumuishwa licha ya kuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota. Kila mmoja bado matumaini yake ameelekeza kwenye kikosi hichi ambacho kimeitwa ili waweze kwenda kufanya vyema zaidi kuelekea mchezo wao wa marudiano. Nikwambie tu kwamba kikosi hicho rasmi kimekwisha kuanza safari ya kuelekea Tunisia, kikosi cha Taifa Stars ambapo kinaelekea huko jijini Tunisia ambako watakaa kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kufuzu AFCON mwaka 2023 watakaoumana dhidi ya Algeria. Mchezo huo utapigwa Septemba 7 mwaka huu. Kabla ya kuanza safari hiyo, mwalimu alitangaza majina ya wachezaji 25, lakini hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao walioachwa na ni nyota, wako wengi ambao wameachwa. Ni kuombe tu usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Tuambie, je, maoni yako ni yapi juu ya hawa wachezaji ambao walioachwa, lakini unapendekeza nani unatamani ungemwona kwenye kikosi lakini hakuitwa?